Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Shekhe, kuna swali ambalo linahusu habari ya khitani. Khitani kama inavyoeleweka ni kwamba mtoto anapozaliwa ikifikisha wakati wake basi anafanyiwa khitani. Swali linakuja kwamba je, muumini Muislamu kama hakufanyiwa khitani, je, anaruhusiwa kuwa ni imamu? Na yeye ni qari al-Qur'ani na alhamdulillah mambo yote anayajua, lakini hajafanyiwa khitani. La kwanza. La pili, je, huyo asiyefanyiwa khitani anaruhusiwa kichinjwa mbuzi, akichinja kuku na wanyama wengine, Waislamu wengine wakafanya staftai hicho alichokichinja? Wallahu a'lam bimaana inshallah.
Wengine wanatumia Kiswahili kufanyiwa sunna, ni Kiswahili vinavyotumika, lakini makusudio hapo ni kule kukatwa ile ngozi iliyozidi katika uume, na kwa mwanamke kukatwa ile kinyama kilichozidi katika uke. Hili ni jambo ambalo lipo katika sheria ya Uislamu, lakini lazima nielewe vizuri zaidi. Kwa wanaume ni wajibu, kwa wanaume khilafu al-aula. Kwa wanaume ni wajibu, kwa wanawake ni khilafu al-aula. Kutokufanya hivyo ni aula, hasa sayansi zilivyogundua. Haya, tukija kuelezea jambo kama kwamba ni mambo haya ya kufanya khitani au kufanywa hiyo tohara ni mambo ya fitra, ni mambo ambayo unatakiwa mwanadamu uyapitie ukifanyiwa. Ikiwa hujafanyiwa hivyo, manake umepoteza jambo ambalo la kimaumbile, na baadhi ya maulamaa wameliona hili jambo lina uwajibu kwa pande zote mbili, hasa Imamu na Shafi'i rahimahullah. Katika mtazamo wake kufanyiwa sunna au kukhitaniwa ni wajibu kwa jinsia zote mbili. Sasa kwa wanaume kufanyiwa khitani ni wajibu anapokuwa amevuka ule umri wa kuvaana na najis. Ikiwa kabla ya hapo mimbabu jaiz, na tukisema kuvaana na najis maana yake umri wa miaka 7 takriban. Sasa akishafikia mtoto umri huo, hapo sasa ni ile wajibu imefika mahala kwake, kwa sababu huyu sasa atakuwa anahitajia kuswali, anahitaji na mengineo, hatakuwa anaweza kujitunza kwa usafi. Lakini kabla hapo ambayo ni jawaz, Mtume swalla sallam katika hadithi na riwaya amesitiza iwe ndani ya siku 7. Kwa nini? Kwa sababu iwe akhafu alam, yani uchache wa maumivu, na pia asraa jabr, kwamba ni kuwa haraka katika nini, kupoa na kupona. Ndio utakuta jambo hili limeshikwa sana kwa watoto wa kiume, wanafanyiwa umri kama huo, kwamba ukifika tu umri kama huo unafanyiwa. Kwa watoto wa kike si aghlab sana, lakini hufanyiwa, huondoshwa kitu kidogo katika ile hali yao ya kinyama ambayo inaitwa budhur, kwa sababu ikiachwa hii mtoto anakuja kuwa na matamanio makubwa sana, lakini kisayansi pia zimetafitiwa, anakuja kupata tabu ikiwa ambao kwetu huku inaitwa nini, ukeketaji, ambao ni jambo ambalo halisuluhi, na alhamdulillah limeondoka kwa kiasi kikubwa. Hata kwenye makabila yalikuwa akifanya hivyo, alhamdulillah imeondoshwa kwa kiasi kikubwa sana, na serikali inaisimamia jambo kama hilo kwa kugundua kwamba anapofika umri wa kujifungua anapata tabu kwa uzito wa zile hali zao. Sasa makusudio ni kukiondoa kidogo sana. Mtume alimwashiria mmoja katika makungu wa mwanawake kitu kidogo sana aondoe, ili kumpunguzia matamanio yatakayompelekea afanye zina.
Sababu kadri kinapokuwa urefu wake kwa mwanamke ndio inapelekea afanye uchafu wa zina kwa haraka, lakini pia kwa njia nyingine huondoa ni madhara. Lakini kwa wanaume ndio aslaha zaidi kufanyiwa hilo na kuto kufanyiwa ndio madhara kwa wajibu wa dini yetu. Maulama waliosema kwamba ni wajibu kutekeleza khitani wametuambia kwamba kwa aya iliyo katika sura Ibrahim, wattabi' millata Ibrahima hanifa, kwamba anaambia Mtume Muhammad, fuata ile mila ya baba yako Ibrahim, hali ya kuwa amepondokea dini zote, yuko katika dini ambayo hanif, yenye ukweli na tauhidi ya Mwenyezi Mungu. Sasa katika moja ya mila za Nabii Allah Ibrahim ni khitani. Kwa hiyo wakachukua kiasi ile wakasema kwamba kukhitaniwa ni wajibu. Je, mtu hajakhitaniwa ndo mahalo shahidi, ili kwa kama natoa na tasliu dhau, anasema ni kuangazia kidogo. Je, ikiwa sasa huyu mtu hajakhitaniwa anafaa kuwa imamu? Toba, ikiwa mtu hajakhitaniwa na anaweza kujitunza usafi, kwamba labda anapokwenda kuswali kuna namna akaifanya kwamba haibaki, kwa sababu tabia yake kuna najisi inabaki katika kila anapoenda haja ndogo kubwa, sababu ile ngozi asili yake ni nje, kama vilivyoelezea maulama, ni nje, sio ndani. Ingawa utaona kwamba kile kichwa cha dhakari kiko ndani, lakini kina hukumu ya kuwa iko nje. Sasa inapotoka haja alafu ikawa wewe umeosha kwa nje, kwa ndani ile haja inabakia, inakuwa bado umebeba najis, na mtu kwenye kuswali haruhusiwi kubeba nini najis. Asikagundulikana kwamba anaweza kujisafisha na hivyo hazuiliwi kuwa imamu. Lakini kama alivyoeleza Imam Abdul Malik katika Nihayatul Matlab kwamba ikiwa kama hivyo kuna ugumu wa kufanya hivyo, basi kwake yeye haifai tena, haifai kuswalisha mpaka akhitaniwe, lakini sio kwa sababu asili hajakhitaniwa hafai nini, hafai kuswalisha. Allahu taala a'lam. Je, kuchinja? Kuchinja ni ismu bas, kwamba unachinja bismillah. Yeye kwa kuwa ni Muislamu anayo certificate ya kuchinja, ama ule utahara wake hauzuilii kuchinja. Ni maneno ambayo tunayasikia sana kwa mitaani kwamba madamu mtu yuko na hali hiyo hata kichinjwa chake hakifai kwa sababu hajakuwa salama, lakini sio maneno ya kiilmu kwa sababu inatakiwa kwamba wakulu ma dhukira ismullah bas, na ile ismullah walioitaja waliokusudia maulama ni ile kuwa kwamba nia yako unaitekeleza kwa lengo la Uislamu kama ilivyokuja. Isipokuwa Muislamu haisilihi kufanya hivyo, kufanya kuchinjwa kama ilivyokuwa maarufu. Kwa anaweza akachinja, lakini inshallah kama tunagundua hali ya mmoja wetu yuko namna hiyo, tujitahidi tumshauri afanyiwe khitani hata akiwa mkubwa. Huo ndio ustaarabu na fitra ya Uislamu. Kuna nyongeza ya hapo kidogo, kuna wengine wanasema je, kislimu inafaa? Wewe unakata slimu vipi na jambo yuko namna hii? Naam, wanatokea tunaulizwa masuala kama hayo, anaslimu kisha anachukua taratibu za kujitaharisha, sio kwamba ile ndio itazuia asisemu. Maana sasa ataslimu afu ataswali vipi? Alisema yajibu ma qablahu. Akishaslimu sasa hukumu inakuja nyingine, bwana umeslimu. Na sasa hivi alhamdulillah teknolojia imeendelea. Zamani jambo hili lilikuwa gumu sana, na ndio sababu kubwa la kukosekana ilikuwa ni maumivu makali kufanywa jambo kama lile, kwa sababu hakuna teknolojia, hakuna chochote. Sasa hivi ajibu, teknolojia zetu zimekuja hizi, mambo mengi yamekuwa ni kinyume chake. Kwa hiyo unaweza wewe ukapigwa ganzi yako ukafanyiwa tahara usafi ule bila kuhisi chochote. Walioudhubillah min dhalika, siku hizi mpaka watu wanatumia pia hata kwenye kuvunja uke wa binti, yani bikra, watu wanatumia dawa ambayo mtu haizi hata maumivu. Azakumullah, Mwenyezi Mungu atuhifadhi na mambo kama hayo. Lakini kwa sababu nini? Ghururi ya teknolojia ilipokuwa imeendelea. Kwa hiyo hakuna uzito, akisilimu tunaambia bwana ajitahidi upate wepesi wa tohara hiyo. Allahu taala a'lam.